Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Ni mum ndo anakazananga kutafuta.
Aha.
Lakini anaongea na walimu vizuri, ananiambia atalipa.
Aha. Aha.
Na walimu tu wanaelewa.
Oh. So kuna wakati mwingine unafukuzwa?
Hapana.
Hujaifukuzwa?
Naambianga walimu, haki acheni mamangu atibiwe kwanza, atakuja kulipa.
Okay. Unawambianga hivyo nao wanasikia.
Hata kuna siku nikaamka usiku, nilikaa masaa 2. Nilikuwa nataka kujiua. Kuamka nikasema nitakosea marafiki zangu.
Yes, mpenzi wangu mtazamaji, ujambo, nikitumai kwamba uko salama na Mwenyezi Mungu amekuwezesha, na tunashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu gharama yote ambayo tunayoishi ni gharama yake Mwenyezi Mungu. Na kukaribisha tena kwenye channel yetu ya YouTube channel, na ndio channel number 1 kutoka maeneo ya Kisii ambayo inamulika na kutunza vipaji, talanta katika maeneo yote ya Kisii, na tunashukuru Mungu kwa hilo. Sasa leo nimekuja kwa dada fulani ambaye anaitwa Doris. Doris si mara yake ya kwanza kumulika kwenye vyombo vyetu vya habari hapa Mwamogusii TV. Tumemulika for quite some time, lakini tatizo lake bado hajapona. Tatizo lake bado linaendelea kuzidi na ni vigumu sana kunyamaza wakati tunaona kwamba mwenzio anaumia sana. Doris kwa sasa anaumia sana kuliko vile ambavyo mwanzo alikuwa anaumia, kwa sababu mguu wake bado umezidi kuwa mbaya mbaya zaidi. Aliweza kufanyiwa matibabu kwenye moja ya hospitali katika maeneo ya Kisii, haswa pale Suneka, atatuambia. Na tangu wakati huo bado Doris hajapata kupona. Matatizo yanamzidi, mguu unaendelea kuwa mbaya. Sitaki kuongea mengi, tutakutana na Doris apate kuongea, lakini zaidi ya yote anatakana arudi hospitali. Anatakana arudi hospitali, atatuambia jinsi ambavyo daktari alimwambia, na tujue kwamba tatizo lake ni la kushughulikiwa lipate kuisha kwa sasa ama halitaweza kupona.
Nimechoka kula makombo. Yo, yo. Nimechoka kula makombo. Makombo. Niketisha Mungu, nile na wafalme. Nile na wafalme. Niketisha Mungu, nile na wafalme.
Eti
Basi mpenzi wangu mtazamaji, tumefika kwake dada Doris, na kama umetazama hiyo picha, si wakati wake wa kwanza kabisa kusema kwamba tumemulika kesi yake, tumemulika mara kadhaa, but ila wakati ambapo tumemulika mara si moja, lakini kwa sababu pia hajapona hatuwezi kosa kuendelea kumulika kwa sababu anaumwa sana na pia anategemea wasamaria wema wale ambao watakaosimama naye ili apate kupokea uponyaji. Doris, habari ya asubuhi, unaendeleaje?
Sasa naendelea poa, lakini naumia mguu.
Bado naumia? Okay, tumekuwa tukija, tumekuwa tukichanga, na nakumbuka wakati wa mwisho kabisa tulipokuwa tunaangazia kesi yako, daktari alikuwa anahitaji kitita cha pesa fulani na tukajaribu sana mpaka ikapatikana. Ilikuwa 300?
350,000.
350,000. Amalize shida yako. Nini ili happen?
Saa vile nilienda hospitali, mara ya kwanza hatukupata hiyo pesa mara moja tukapeleka.
Yes, nakumbuka.
Tulipata kiasi tukapeleka, ndio akaenda tukaongea, akasema atafanya. Alifanya hiyo operation, Mara ya kwanza pia kufanya vizuri, ndio tena akarudia. Vile alirudia tena akaweka hizo chuma mbaya sana.
Aliweka chuma vibaya.
Badala angeweka zikae kwa pelvis ndani, siku kwenda nyuma.
Sasa aliweka post.
Aliweka post na zinandunga sasa tumbo, nadungwa tumbo hivi na inamwaga usaha mpaka inani affect kutapika kila saa.
Kwa nini akaweka vibaya?
Sijaelewa mpaka saa hii, maana nilienda kumuuliza na mimi akasema alipasua mguu kuingia ndani, alipata hakuna mfupa ndani. Akasema angeweka hizo chuma zake zingie kwa pelvis, zingetoboa matumbo.
Okay, wakati ambapo amekuwekea chuma ama wakati ambapo amekwambia nenda ulete 350,000. Hakuwa amekuangalia kwanza akasema kwamba nikifanya hiki na hiki kitakuwa sawa, ama alingoja pesa ndo akuexamine kwanza? Kwa sababu najua kwamba alipoitisha pesa labda alikuwa ameangalia aangalie kwanza aseme mfupa huko ama hauko, zikija hizo chuma nitaweka hivi na hivi.
Ndio aliangalia x-ray zote na akanipiga saka akaangalia, ndio sijui mbona amekosea.
Akakosea. Tangu wakati umerudi?
Nimerudi huko, hata nilikuwa admitted huko, ndio nilitoka last Friday huko.
Sababu ni makosa yake, anasema nini?
Sasa tena anahitaji pesa eti ndio afungue mguu.
Anacharge ngapi?
80,000.
80,000 ndio afungue.
Eti ndio afungue tena.
Si makosa ni yake, angefungua tu.
Nimemuulizia makosa ni yake, anasema badala tungelipa 150,000, ametoa juu makosa ni yetu yote, sasa eti tulipe nusu na yeye nusu.
Kwa sasa akikutoa chuma anatupa ama anaziweka vizuri?
Hata sijaelewa, anasema atachoma hizo chuma aweke
vizuri.
Hivyo ndio anasema, mimi sijui vile anataka kufanya.
Kwa sasa kwenye hospitali umetumia pesa ngapi?
Siwezi hesabu mpaka nakaa kulemewa. Na tena ile kabla chuma ziwekwe nilikuwa vizuri, sasa ndio nimekuwa mlemavu kabisa, nimelemaa kabisa.
So alikuwekea kwa affect.
Zimesumbua vibaya sana. Sasa
Kuna wakati wa kwanza nakumbuka Doris. Kuna wakati wa kwanza kabisa nakumbuka tena tulichanga. Ukaenda. Alifanya nini?
Aliweka chuma, akaweka, akakoroga simiti akaweka. Tena mara ya kwanza alikoroga simiti akaweka na antibiotic, akaenda akazitoa tena ndio akaweka chuma na cement tena. Hiyo ndio ameweka.
Sasa kuna chuma na cement.
Eh.
Okay.
Ndio inamwagika sana.
Na unaumia sana sasa.
Naumia. Silali mimi, naumwa. Na ina bleed. Sasa hii mguu kuanzia huku chini mpaka hapa hivi ina affect hivi.
Okay.
Hii side yote.
Sehemu moja ya mwili uko affected. Okay.
Naumia.
So wewe wataka aenda tu hizo chuma?
Mimi nataka kwanza juzi mimi nilikuwa ninanuka vibaya sana. Kenye kinanibo sana mwili wangu ni ile kunuka. Ile harufu si ya binadamu kawaida, ya mtu mwenye ako mzima. Mimi nilikuwa nanuka vibaya. Hata kuna siku nikaamka usiku nilikaa masaa 2. Nilikuwa nataka kujiua. Kuamka nikasema nitakosea marafiki zangu. Kama we bro vile umenishughulikia na wengine marafiki wengi nitawakosea. Nikaacha kuamkia asubuhi. Mama alienda akaita father wa kanisa yao anaitwa Lucas Ong'esa. Alikuja kwa nyumba akaniombea, akanipaka mafuta, akaniambia naenda kushughulika. Tusirudi kwa hiyo hospitali, huyo daktari anafanya experiment na hii mguu. Tuende hata Kijabe ama Tenwek, mahali atapata daktari. Ndio waone hizi chuma zimewekwa aje. Huyo asikuwe anaangalia peke yake.
Okay. Kwa sasa tangu upate road accident umekaa miaka mingapi?
Juzi nilimaliza 17 years.
17 years tangu upate accident. Na umelala tu hivyo?
Nimelala hivi.
Okay. Ombi lako kwa watu ambao kwa sasa wanakutazama na labda unasema kwamba ningelipata hili, ingefanywa hiki, labda hali yangu ingekuwa nzuri. Ombi lako Na wapenzi ambao wanakutazama kwa sasa na wamekuwa msaada sana sana. Watu wetu ni wazuri. May God bless you guys. Mmekuwa watu wazuri, mnasaidia watu hamjui, lakini tushukuru Mungu kwa sababu kupitia kwake Mungu sisi ni watoto wa familia moja na Mungu ametuunganisha. Kama si Mungu hatungeunganika, lakini tushukuru Mungu kwamba Mungu ametuunganisha, na tunashukuru Mungu kwa favor ambayo ametupa kama Mwamogusii TV ama Professor Official, kuweza kutuwezesha kwamba tunazungumza kitu na watu wetu wana react, wanatenda. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Kuna mambo labda Mungu anatutendea katika maisha yetu na hatujui kwamba kuna maisha ya mtu mmoja tuliguza tukaweza kubadilisha. Ndio maana Mungu ametuweka katika hali ambayo tuko sasa. Hata sisi tungekuwa tumekufa, lakini tumewekwa kuwa hai, tumepatiwa kazi kuwa hai kwa sababu fulani kwamba kuna watu ambao wanatutegemea na wanahitaji msaada wetu. So Mungu awabariki sana kwa wale ambao mmekuwa mstari wa mbele kuweza kumulika na kuweza kusaidia visa ambavyo tunaweka katika channel yetu ya Mwamogusii TV kila wakati. Tunayo mengi ya kukuletea kutoka hapa kijijini. Wewe kwa pale subscribe, like and share. Ukiweza kwamba kuna rafiki yako pia wataka aguzwe ama information imfikie, basi. Na labda una pesa lakini unaona kwamba rafiki yangu nikimtumia huenda akasaidia ama huenda akachangia ama huenda akasimama na maombi ama pia kutoa msaada wa advice, tutashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki unapokuwa pale. Wewe ni nguzo yetu na tunajivunia kuwa na wewe mpenzi mtazamaji ambaye unatazama kazi yetu ambayo tunayofanya hapa kijijini kuhakikisha kwamba watu wetu wako salama. Doris, hao wenzetu ambao wamesimama na maisha yako hatuwajui, tumekutana nao kwenye mtandao, unaweza kuambia nini kwa sasa?
Nataka kuwashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Kina Mama Rose, Mama Jane, my sister Sakita Kitandana, kina Naomi, kina George, wote kina Joseph wenye wamesimama na mimi hata kunipigia simu kunijulia hali.
Yes.
Hata wenye waliniambia tena nikuite ukuje uwamulikie mguu uangalie. Nimeshukuru sana, wacha Mungu awabariki na awatende wema.
Yes.
Vile nilikuwa nafikiria, naona hata sina otherwise na hii maisha. Naona hata sifai kukaa na hii kunuka nanuka.
Unataka ukufe?
Yaani ni ile kunuka nanukanga mpaka nikiamka usiku natapika mpaka ninachokanga hivi. Sasa lakini Mungu anaendelea kunitia nguvu. Hata mimi niliona nakosea Mungu na niliomba msamaha Mungu nikamwambia nisamehe. Bado maisha yataendelea.
Ni wapi unaona kama unakosea?
Na nimekosea kusema.
Fikiria kujiua. Mungu atakusamehe kama umeomba msamaha.
Niliomba msamaha.
Si vizuri kujiua. Kama umemaliza 17 years up to now, Mungu bado anakupenda na kuna sababu ya kuishi. Yule mtoto yuko wapi?
Mtoto wangu ako hapo.
Yuko hapa? Yuko hapa kwa nyumba?
Eh, ako.
Mbona sijamuona?
Ndiye Brian.
Brian. Brian.
Yes.
Njoo. Brian. Naendeleaje?
Poa.
Nashinda poa. Unasoma?
Yes.
Shule inaitwa?
Bright Heights.
Okay. Darasa la ngapi?
8.
8. Tunaenda kufanya. Namba? Nakuanga namba ngapi?
1.
Number 1. Wow, that's serious. Ni kweli? Ah, that's good. Vizuri. Mama atapona. Okay? Ulimpata akiwa na miaka mingapi?
Nilipata accident akiwa 9 months.
Oh, 9 months up to now? Okay.
Ako 14.
14 years. Okay. Haya, mimi unanijua? Ah, hujaniona?
Kuona.
Ni kuniona unaniona lakini unijui. Ah, ni sawa. Tunasimama na mama na bado Mungu anampenda, tuacha tuzidi kumwombea. Wewe tia bidii katika masomo. Okay?
Yes.
Nani analipanga karo yako? Nani analipa?
Ni mama ndo anakazananga kutafuta. Yaani anaongea na walimu vizuri, ananiambia atalipa. Na walimu tu wanaelewa.
Oh. So kuna wakati mwingine unafukuzwa?
Hapana.
Hujaifukuzwa?
Naambianga walimu, haki acheni mamangu atibiwe kwanza, atakuja kulipa.
Okay. Unawaambianga hivyo? Nao wanasikia?
Eh, naongelesha vizuri.
Okay. Na bado kuna ndoto ya kwenda secondary?
Bye. Hiyo kitu ikaniingilia, nikasema hata mi pia nitasomea udaktari, mimi pia nimsaidie.
Fanya kazi nzuri. Mungu atakusaidia. Okay?
Amen.
Na ukipita mtihani pia uniite. Ukija kupita tu mtihani tu hivi. Kama wewe ndio unakuwa number 1, ukija kupita mtihani uniite. Sawa sawa?
Yes.
Sawa sawa. Basi wewe unaweza rudi kazi yako.
Sawa.
Kuna wakati mwema. Yeah, mpenzi mtazamaji, ndio mtoto wa Doris, 9 months. 9 months. Alipata accident mtoto akiwa 9 months. Sasa hii mtoto ako na miaka mingi na anaenda kufanya standard 8. Umesikia vile mtoto anaongea. Amesema kwa sababu mamake aliwekewa chuma vibaya. Aliwekewa chuma vibaya, sasa anataka kuwa surgeon, afanye kazi ambayo ni nzuri. Kitu ambacho kinatuua wakati mwingine ni wakati unakuta kwamba watu wanafanya kazi ambayo hawajasomea. Watu wanafanya kazi, mtu ako na papers, saa zingine mtu amefanyiwa mtihani, saa zingine mtu, Kenya ina mambo mengi. Kenya ina mambo mengi, lakini tunamwachia Mungu aliye juu, yeye anajua vyote na anajua hatima ya maisha yetu. Kwa sasa siku mingi tumekuwa tukimulika Doris akiwa amelala hivi. Nakumbuka ni wakati wa kwanza kabisa niweza kumulika mguu wake, na hukuwa hali mbaya nadhani by that time, lakini leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kuangalia mguu ambao tunazungumzia kila wakati, mguu ukoje. Kama wewe ni mjasiri wa kuangalia picha labda za kushtua, nakuomba kwamba upate kuangalia picha mpaka mwisho, lakini ukishamaliza kuangalia, naomba kwamba tupate kumchangia dada huyu. Yule daktari alimwambia kwamba anataka 80,000. Nadhani kwamba akipata hizo tena arudi hospitali, labda atolewe chuma, huenda maisha yake yakawa vizuri. Kufikia mpaka mahali unaona kwamba unataka kujitoa uhai, utoke kwenye dunia hii, jua kwamba umeteseka vya kutosha katika dunia hii. Lakini kabla yafike hapo, na najua kwamba kuna wengi ambao labda mlikuwa mnajua Doris, ikija kufikia kule ambako anasema kwamba anataka kujitoa uhai, na labda ije kwamba kesho, kesho kutwa tuko live, unakuja kusema, "Oh my God, Doris died, what happened? Angetuambia." So before that, we have come back unto you. Na kama uko na position ya kumsaidia, najua watu wengi, watu wetu ni wengi. Tukituma 1,000 moja, Doris ataweza kurudi hospitali, akaweza kushughulikiwa further. Na isije ifikie mahala ambapo tutataka jeneza, tutataka vitu vingine, tutafute catering, na ili hali alikuwa anataka msaada akiwa hai. So kwa sasa hivi tena, kubali niwasumbue tu kwamba tupate kupata hizi pesa kidogo, apate kurudi hospitali na apate kushughulikiwa tena, maisha yake yakuwe sawa. Tunamwaminia Mungu, yeye mtoa vyote. Jana tumepoteza anaitwa Joshua ambaye ni mwimbaji mkongwe sana wa Old Boys, walipata accident yesterday, wakafa. Just imagine, alipata accident jana na akafa hapo hapo. Na labda Doris naye Mungu amemlinda up to now. Kuna mambo mengine ambayo yanakuja katika mikononi mwetu, na Mungu pia anataka kujaribu imani yetu. So kama uko pale, you're in a position of helping our sister Doris, msaidie. Kwa sasa familia ambayo ni ya Joshua, kuna ndugu ambaye tunaimba naye anaitwa Jared Nyaguta, watu wake wote tunajuana, hiyo Ebeneza Nyaguta, hiyo kwaya yote, tunatuma pole zetu na rambirambi kwa familia kwa kumpoteza baba mpendwa. Kwa sasa nikubalie nikupeleke moja kwa moja tupate kuangalia picha za dada Doris, na bado nasisitiza kama utakuwa na position ya kumsaidia kutuma chochote, we tuma tu. Lakini kwa sasa tukupe namba kabla tuanze kuangalia picha. Namba ya simu.
0713.
0713.
39.
39.
20.
20.
16.
16. Turudie.
0713.
0713.
39.
39.
20.
20.
16.
16. Mungu aliye juu apate kubariki. Na majina ya M-Pesa yapi?
Doris Moraa Onkubo.
Eh?
Doris Moraa.
Doris Moraa Onkubo.
Onkubo.
Mungu yuko nawe daima na hata milele. Ya, tuseme kutoka upate accident mpaka sasa hivi umekuwa mgonjwa kwa miaka mingapi?
Miaka 14.
14 years.
Yeah.
Bado umelala hivi? Hujaitembea hata siku moja?
Sijawahi.
Okay.
Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh. Era nabari bakorera, era nabari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Mbale babwate emechando emenge, bachandegete, batabwati obokonyi, batarere, bae omoyo. Mbare bare nyagitari, barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochi kobarora, batarere, bae omoyo. Mbare bare n'emechando, naende emenge, nonye n'endagera tibabwati bakoria, batarere, bae kende. Batarere, bae omoyo, batarere, bae omoyo, batarere, bae kende, batarere, bae omoyo. Nyasaye nanchete omoyo bw'okorwa, Nyasaye nanchete omoyo bw'okorwa, Nyasaye nanchete omoyo bw'okorwa, Nyasaye nanchete omoyo bw'okorwa. Era nabari bakorera, bakorera, era nabari bakorera,
Tazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.